Machi 4, 2025, Rais Trump ameishtua Canada kwa kofi la ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa zisizokuwa za nishati na asilimia 10 kwenye bidhaa za nishati ambazo zinaingia USA kutoka Canada. Hatua hii imepata jibu la haraka kwa waziri mkuu wa Canada kutangaza ushuru wa asilimia 25 pia kwa bidhaa za Marekani zinazoingia Canada za kiasi cha dola bilioni 20 na kusema bidhaa zaidi zitaongezwa kwenye listi hiyo ikiwa mazungumzo na maelewano ya vita hii ya kibiashara hayatafikia muafaka kwa siku za usoni.
We don't want this. And we don't want to see you hurt.
Maamuzi haya ya USA yameweka ushuru pia kwenye bidhaa za nchi za Canada na Mexico kwa asilimia 25, huku bidhaa za China zikipandishwa ushuru kutoka asilimia 10 kufikia asilimia 20. Yanatokana na style ya Rais Trump ya kuzipress nchi ambazo anaamini hazitendei haki Marekani kibiashara na kiuchumi na hata kijamii kwa ujumla, akitumia rungu hili la kibiashara kuzileta nchi hizo mazungumzoni. Mfano wa mambo ambayo Rais Trump amekuwa akiyalalamikia kutoka kwa nchi ya Canada, akisema kwamba inaifanyia nchi ya Marekani ambayo ni nchi rafiki na nchi jirani na zimekuwa na uhusiano wa kibiashara kwa miaka mingi, ni pamoja na kuruhusu wahamiaji haramu kutumia Canada kuingia Marekani, na pia drugs aina ya fentanyl ambazo zimekuwa zikipitia Canada zimekuwa zikiingia Marekani kwa wingi. Na sababu zingine za kiuchumi ambazo amezitaja ni pamoja na kutoruhusu benki za Marekani kufanya kazi kwenye nchi ya Canada, wakati ambapo Marekani imeruhusu benki za Canada kufanya biashara nchini Marekani. Na imefahamika kwamba ushuru ni silaha pendwa ya kivita ya rais wa Marekani anapohitaji kushughulika na nchi fulani, ambapo huweka ushuru kwenye bidhaa za nchi hiyo zinazoingia Marekani na kuzifanya ziwe ghali zaidi na kukosa ushindani katika soko la Marekani, ambapo nchi hizo zitalazimika kuja mezani na kufanya mazungumzo na pengine kufanya kile ambacho rais wa Marekani anataka nchi hizo zifanye. Kwa kuwa US ndio ina soko kubwa zaidi la bidhaa mbalimbali, ni vigumu kwa nchi yoyote duniani kukubali bidhaa zake ziwekewe ushuru wa juu, kwani itafanya bidhaa hizo zikose wateja na kusababisha hasara kwa wazalishaji wa bidhaa hizo kutoka nchi husika na pengine kuharibu ajira kwenye nchi hizo. Kwa mujibu wa Secretary of Commerce wa Marekani Howard Lutnick, kesi ya Canada, Mexico na Trump iko mezani na mazungumzo yataleta mwafaka na pengine ushuru huu utasitishwa au mabadiliko mengine yatatangazwa hivi punde.